Okay, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha kujifunza beats. So siku iliyopita tuliishia kwenye kupanga chorus, kutofautisha verse na chorus. So tunaendelea na mchakato wetu na kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapanga ubeti wa pili. So hivi vinanda vyote cha kwanza inabidi viingie kwenye mixer yako ili uweze kuvicompose vizuri. Huku ndo ambako unaweza ukafanya mixing ya beat na ukafanya mastering. So tumeweka string yetu hapo kwenye mastering, tuna double click key kama kawaida, tuna vimaster, tunavipunguza, maana mziki hautaji kuwa na kelele, inabidi usikike mziki. Hata msanii anavyoingiza sauti anakuwa naye anasikika, tunasikika mziki wenyewe tu. Okay, tunaisikiza kwanza beat yetu, tulianzia wapi na tunaelekea wapi. Okay, tulianza intro ikainzeni, imeingia verse. Okay, kaja ikaingia bass hapo. Ah. Oh. Yeah. Hapo ikaisha chorus yetu. So tunachokifanya hapa, tuna minya control kwenye keyboard, then tuna loop kwa style hii, kila kitu kilichomo tunaminya shift kwenye keyboard, then tuna copy kwa style hii. Okay, tuna copy huku, ndo inakuwa verse ya pili tena, mwanzo wa verse ilivyokuwa na pili inakuwa hivyo hivyo. So ndo kama una mahitaji mengine ndo unaweza ukaamua ifanye vipi verse yako ya pili iwe tofauti na ya kwanza. Okay, kama kawaida kwenye chorus hapo naziacha rolling zisikike kwa time yake. Hii tunaianzisha kitofauti, tunaiwekea na bass ya kwenye intro na click. Yeah. Yeah. Kama hapo ndo verse ya pili, maana inahitaji kuongezewa labda vitu vingine. Maana.
Haiwezi ikawa ya kwanza kama haiwezi kafanana kama verse ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuweke utofauti kidogo ili kuitambulisha au kuijulisha kwamba hii ni verse ya kwanza na hii ni ya pili. Okay. Unaweza kuweka gitaa nyingine kana blues kwa chini au kinanda, brass, sijui flute, sijui trumpet, sijui miruzi, sijui ukaweka marimba, karimba. So inakuwa ni uamuzi wako, unahitaji ufanye kitu gani na kikamechi na beat yako. Make sure ukishafanya beat yako unakuja kwenye hichi kiduara unaichekecha beat hadi time hizi ili iwe na inajichekecha yenyewe. Unaweza ukawa usione nini kinafanyika, lakini beat inakuwa ina uhai. Okay. Tunaweza tukafanya kitu cha design hiyo. Tukaangalia kwenye pattern yetu, tunaona hii hapa ndio ina kazi, so tunaitengenezea uwanja wake. Tafuta next. Hapa natafuta piano ambayo kidogo ina sound. Okay. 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 Unakuja kama kawaida, una click piano roll. Yeah. Yeah. Hakikisha kila unafanya kitendo una save ili kuweka kumbukumbu yako ikawa nzuri, na zaidi ukitaka kufanya kitu chingine kuongezea, unaikuta project yako. So kwa leo tunaishia hapa. Nasema asanteni kwa kutega sikio na kufuatilia channel yangu. Asanteni sana na tuendelee kuwa pamoja. Karibuni.